Tiketi kwa kampuni moja ya Premier ambayo walituahidi kwamba tutaondoka hapa saa 12, lakini tumefika hapa saa 11 hatukuona dalili za kuwa na safari. Baadaye imefika saa 12 hatukuona muhusika. Muhusika tuliyempata alikuja kutuambia kwamba safari itakuwa haipo kwa sababu changamoto gari kwamba limeharibika. Tumejaribu kukimbilia polisi, tumewaambia polisi watupe msaada, wameongea nao, lakini kaonekana kwamba ratiba hazieleweki za usafiri. Na kama mnavyojua changamoto za safari, tumeshakata tiketi, tunajua kwamba tunaondoka, wengine tunawahi watoto Jumapili wanafungua shule. Kwa hiyo tutakiwa tuondoke leo, Ijumaa mosi tufike nyumbani tuwafanyie maandalizi, lakini yote hayo haiwezekani kwa siku ya leo kuondoka, wala tujajua hatima yetu. Hatujui kama tunapewa nauli, hatujui kama tunapewa gari jingine, hatujaelewa tunafanyaje.
Tumefika hapa toka saa 11, lakini baada ya kufika hapa tukakutana na kadhia kama hivi unavyoona, ambao wasafiri wengi wako hapa, kwamba gari ina tatizo. Tatizo lenyewe hawajatoa kusema, yani hawajasema wazi kwamba ina shida gani. Kwa hiyo imeleta usumbufu, na kama unavyoona watu tuna safari kutoka hapa kwenda Tabora na wengine wanaenda Mwanza. Kwa hiyo mtu amejiandaa, unafika hapa, unajua unasafiri, unakutana na tatizo kama hili. Kwa hiyo imeleta shida sana kwa asubuhi, ambayo imeleta usumbufu kwetu pia.
Niko hapa Sumbawanga kama mwanachuo, ni kipindi cha likizo, natakiwa kwenda nyumbani, lakini nimekutana na shida ya adha ya usafiri. Tuko hapa tumekata tiketi, tumefika hapo. Ukiangalia sisi ni wanafunzi, mzazi anakupa hela ya budget, lakini kutokana na hii adha unatakiwa uende chooni ulipie, kula kwa shida, mzazi ameshakupangia utakula shilingi ngapi. Kwa kweli tunapata shida, inatuingiza kwenye changamoto, tunashindwa kuelewa tufanye nini kwa wakati. Bado tunashukuru tuko na wakubwa wetu angalau wametuamulia kwa maarifa na akili, lakini kiukweli tuko njia panda mpaka sasa hivi. Mwingine unawaza chuo kule umeshajikabidhisha kabisa, umeshaga unaondoka. Kwa hiyo maana yake hapo uanze kuingia gharama za gesti, gharama za nini. Kwa kweli tunaingilia katika changamoto, na kama ukishaangalia stendi yetu hapa, kila kitu yani maana yake utahitaji hela ndio ukamilishe kila jambo linalotakiwa.
Kilichotokea siku ya leo ni kazi za kawaida kwenye operation zetu za kawaida za kudhibiti makosa hatarishi ya usalama barabarani. Hii gari ya Premier baada ya kuikagua, huwa tuna utaratibu wa kuzikagua mapema kabla ya kuingia stendi. Kwa maana hizi gari huwa zinaletwa kituo cha polisi, tunazikagua, tunawapa maelekezo ambayo yanatakiwa kurekebisha, hasa haya magari yanayosafiri umbali mrefu zaidi ya masaa 8. Sasa hii tuligundua kwamba tairi zake sio nzuri, kwa tukatoa maelekezo kwamba wabadilishe matairi. Kwa hiyo hicho kipengele cha kubadilisha matairi ndio kikaleta sintofahamu kidogo, wamechelewa kubadilisha matairi, na ndio maana tumezuia safari yao isiendelee kwa wakati mpaka pale ambapo watakuwa wamebadilisha matairi. Na tayari matairi wamebadilisha, tumetoa maelekezo, gari tumeikagua, tumewaadhibu kwa mujibu wa taratibu zetu za kazi, basi tumewaruhusu waendelee na safari, na tumeshatoa elimu ya usalama barabarani kwa madereva juu ya mwendo kasi, ili huu muda ambao wamepoteza wasitake kufidia. Sawa, na tupo tuendelea kuwafuatilia, kwa maana tuna mifumo mingi ya kuwafuatilia juu ya mwendo kasi. Kwa hiyo tupo tunaendelea kuwafuatilia kuona nyendo zao watakapokuwa wanaendelea na safari. Hicho ndicho kilichotokea na tumekisimamia na safari inaendelea.